Enga. Sasa hata kama ni wewe jamani, utatokaje tu namna hivi tumbo ikiwa tu hakuna? Sasa
Na si uko na tumbo, si ndio hii?
Sasa Kawelopa yako ushikangi maneno, tatoka tumbo ikiwa wasi namna hiyo.
Na si umefunikia na sati?
Kawera umanya ukimela mangana ndi nasema natoka tumbo ikiwa empty, hata kazi yenyewe itafanyika kweli?
Enda we kasi. Sikilia hizi, unaona hizi? Enda hata ukipangusa.
Eka. Lakini Kawera umanya ubesa hata ukupangusa Kawera
Uko mbele. Hapana, eta jikase kisabuni. Kama wanaume wengine kimbia usiselewe.
tumbo tukafu namna hivi,
Si ndio, si bora umevaa nguo, mtu ni nguo.
njaa yote
Hakuna mtu atajua inside you have nothing.
Kawera, lakini umanya ongola abotama ni sana sana, na mimi ndio nafanya kazi, wewe ufanyi kazi.
Jikase. Hakuna kitu umeasa hapa, ningepika nini upepo?
Ukola abotama ni sana Kawera, wacha tu nijikase.
Bora umesiba spiritually.
Hata wewe uko kwa spirit.
Uko sawa. Ala. Uanze kama hakuna kitu alafu uitise, una expect itoke wapi?
Mlipofika pale mligundua kuwa huyu jamaa alikuwa ameweza kuconnect ile sewage yake na ya jirani wake.
Ndio.
Kama afisa wa polisi, kwa kuwa ni hatia, mlichukua hatua gani?
Tulikamata yeye na tukafungulia yeye mashtaka.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio yeye hapa Bwana Makwa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi? Uliza.
Lakini yaki mkwe yaki huyu mtu ananichoma sana macho.
Mtu gani?
Huyu karani huyu sijui ni karani ama ndio nani.
Anakuchoma na nini?
Ananichoma na hii chipara. Wewe uone hiyo chichwa vile inameremeta. Hiyo ndio shida mheshimiwa, inaniharibu macho.
Hebu tufanye ile kazi ilikuleta hapa.
Ni kweli.
Uliza maswali.
Wewe kuna mahali tulikuchimbia nini ya choo ya sewage?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali uliniita nikuchimbia ama nikutengenezea choo ya nini ya sewage?
Hapana.
Hakuna. Shida yako ni nini madam?
Shida yangu mimi nimekuleta hapa kwa sababu ile kitu alifanya ni hatia.
Hatia ya kina nani?
Mimi sina shida na wewe.
Na kwa nini wewe unakuja kuongea vitu ambazo hata hukukua? Hiyo shimo ikichimbwa ulikuwa?
Sikukuwa, lakini kazi yako imeonekana.
Pass. Please leave me alone. Niache tu tafadhali.
Nimekuacha ndio maana wewe uko hapo.
Niwache tu. Usikuje kuongea vitu ambazo hujui. Sina swali lingine kwa huyu askari.
Tunaye shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine wa pili. Bwana Nyangumi, heshimu koti tafadhali.
Ndio.
Bwana Nyangumi,
Yes. Karibu mzee.
Eh.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Wewe Atinya?
Nyangumi Kiboko ya Makofia, yani Nyangumi Kiboko mtoto ya Makofia.
Hii ni ile iko kwa kitambulisho.
Hiyo yote iko ndani ya kitambulisho.
He, haya, Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Wewe ni watene gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Nyangumi Kiboko ya Makofia, utainua hii juu, rudia maneno nyuma yangu.
Oh yes.
Sema mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia, na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
ile maneno mitasema mbele ya hii court ni ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Kiboko ya Makofia.
Asante.
Yeah.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Eleze mahakama unafanya kazi gani, unaishi wapi?
Mimi nafanya, mimi ni Jack of all traders. Ile kazi inakuja ndio mimi nafanya.
Fanya. So unafanya kazi jua kali, jua kali hivi.
Jua kali, jua kali tu ile inapatikana ndio mimi nafanya.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi tafadhali.
Kuhusiana na hii case, mimi nilijenga nyumba yangu ingine huko Ruaka. Sasa mimi nilikuwa nataka kuhamia huko.
Endelea.
Sasa mimi akaona kweli huwezi kuhamia mahali kama hakuna mahali uchafu ile tatoka ndani ya nyumba naweza enda.
Na kweli?
Sasa ndio mimi akauliza majirani.
Ilikuwa ni nyumba mpya ama?
Ni nyumba mpya. Alafu sasa mimi akauliza hao majirani, hii sewage system sisi itafanya namna gani? Wakaambia mimi iko mtu hapa natengenezaga. Wakanijulisha kwa mtu naitwa Makoha. Alafu mimi akapatia yeye kazi. Sasa hii mtu litisa mimi kwa sababu badala ya kutengeneza hii kitu bila natakikana, yeye ameenda akatoboa septic tank ya mtu mwingine akajaza ya jirani.
Wakati alipokuwa akitengeneza ndio uligundua ama ni wakati baadaye?
Hapana, mimi niligundua sasa baadaye jirani nalalamika.
Sasa inamaanisha wakati alipokuwa akitengeneza kila kitu ilikuwa kinaenda sawa. Kwako wewe mwenyewe
Mimi kwangu maneno ilikuwa mizuri. Shida litokea kwa jirani.
Endelea.
Sasa jirani alipoona shida ameingia kwake akakuja akauliza mimi, tangu wewe nakuja hapa shida ilikuwa ile uchafu unatoka kwangu aingii ndani ya septic yangu naenda kwa jirani.
Shida ilikuwa ni nini? Baada ya wewe kuona hii yote ulichukua hatua gani? Ama nyinyi wawili
Sasa sisi liongea na jirani tukasema hii kitu naweza kuwa matatizo iko hapa. Tukagundua ile mtu lipatiwa kasi ya kutengeneza septic tank ndio liunganisha na ile ingine.
mlifanya nini?
Sisi liripoti hii maneno,
Na huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
si ndio hii?
Ni haya tu mheshimiwa, umeweza kumtambua?
Mshtakiwa, una swali?
Ndio.
Uliza.
My friend, are you Anisaka?
Ha?
Ati
Are you Anisaka?
na kuwaje yani saka?
Ndio nakuuliza, wewe ndio unatoanga hiyo uchafu kwa septic?
Hapana, si mimi.
Sio wewe. Wewe ndio unachimbanga septic?
Hapana.
Si wewe. Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo? Mimi ndio nilikuchimbia septic, na ili hali unaweka makaratasi nylon inafunga septic.
Orongo.
Orongo kani? Si hiyo ndio ukweli wa mambo.
Orongo. Orongo. Kama mimi angeweka hiyo takataka we nasema hii kitu ilengesiba kama narudi kwangu. Angepita kwangu alafu aende kusibia huko mbele.
Na wewe uliona mimi nikitaifati hizo nini? Uliona?
Na sio anaenda huko na wewe ndio ulipatiwa kazi.
Lakini uliona, ndio swali ndio hiyo, uliona?
Sio kuona hata sasa hii
Sasa ikiwa
Thank you.
ukitaka.
anaishi pale, si lazima ataona tu.
Yes. Ndio, lakini si unasikia yeye mwenyewe anasema ati hakuona mheshimiwa.
Hata sasa hii ukitaka utaenda kuona.
Unasikia? Sina swali lingine kwa huyu mzee mheshimiwa. Amechanganyikiwa na maisha mheshimiwa.
Wewe ndio umechanganyikiwa.
Kweli? Mimi?
Tunaye shahidi mwingine.
Kuna shahidi mwingine?
Okay.
Heshimu koti.
Usiwe unakula sana alafu unasipa choo.
Abi Jasmine?
It's very bad. It's not a human being.
Jambo.
Jambo.
Majina yako kamili?
Jasmine Juma.
Cha?
Jasmine Juma.
Hii Josephine wewe na wewe, mimi niko mbali naona nasikia mambo ya Josephine. Si unasikia anasema anaitwa Jasmine Juma.
We, ukipunguza kiherehere nini itakusaidia?
Awe bwana, watu si wajinga, usipatilishe jina ya watu unaweka jina ya ingine ile unataka.
Wewe usinyamaze wewe. Wakati wewe tulia.
We unamjua?
Nakuuliza wewe mshtakiwa, shida yako ni nini?
Are you my shida ya huyu mheshimiwa?
Yako ndio nakuuliza.
Yeye ni my creation.
Wacha afanye kazi yake.
Kaa kimya, usipotezee wakati.
Sawa sawa mheshimiwa. Ni sawa.
Jasmine Chuma.
It's okay.
Kwa niaba ya koti, wewe ni watende gani?
Mi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Tekelea mkono hapa Jasmine Chuma.
Okay.
Na urudie maneno nyuma yangu. Mimi Jasmine Chuma
Mimi Jasmine Juma
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Jasmine Chuma, uko sawa?
Naam.
Oh, vile ni kama
Anaogopa kwa sababu wewe ndio unamuongelesha na ukali.
Abi Jasmine Juma,
Lazima aogope.
Naam.
unafanya kazi gani?
Mimi ni public health officer.
Unaishi wapi?
Naishi eneo la Kiambu County.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii tafadhali.
Kesi hii tuliweza kupata malalamishi kutoka kwa wakazi wa pale Ruaka na wakatuelezea kuwa kumejaa sewage pale wanafanya kazi na pia makazi yao ya kuishi. So tukaweza kuandamana na wenzangu to confirm the same. Na tulivyofika pale kwa kweli kulikuwa kuna uchafuzi wa sewage na a lot of health hazard factors.
Mkapata nini? Kosi yake ilikuwa ni nini?
Cause yake tuliweza kugundua ni one of the septic tank ilikuwa ina overflow due to being burdened kutokana na other septic tank being connected to this one. So there were like several houses that were all using one septic tank.
So kama maafisa health officer mlifanya nini?
Yeah, public health officer.
Mlichukua hatua gani?
Tuliweza of course kuwapatia ilani wale wakazi waweze at least ku manage ile Situation, and at the same time tukaweza pia kuarifu polisi kwa sababu tuliona hili tukio ni la kutisha kwa sababu ya watu wanaoishi pale wanaweza kupata madhara.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amefanya makosa ama mlivyosema kuwa ni mmoja ilikuwa kwa barabara na wengine?
Ndiyo, katika naam. And it was not the only case in this matter. Kulikuwa pia na two other complaints about the same.
Mlichukua hatua gani? Mwapa barua ndio waliweza kufuata yale maagizo?
Hawakuweza kufuata yale maagizo, ndio maana polisi waliingilia kati na kuchukua sheria.
Mkachukua hatua gani? Okay.
Yeah.
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kujieleza.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Chuma.
Yes.
I'm asking you. Did your sewage pass there in that sewage?
No.
Very good. Did I chamber your septic?
No.
No. Did I any confirmation of
Wewe. Ni nini sasa unatoa ulimi kaa nyoka?
Nataka mnaniita nyoka tena?
Sasa ulimi hii watu nje ya nini? Kama huna swali sema sina swali.
Niko na swali kwa huyu mama.
Uliza.
Kuna mtu yeyote ulisikia hapo alilalamika, oh, alishikwa na ugonjwa ya cholera?
Hali ile ilikuwa pale lazima ingepelekea watu kuathirika kwa magonjwa kama cholera na typhoid. Ndio maana tulichukua hatua ya haraka.
Did I divert your sewage there? Did I divert?
Kindly come again with your question. I don't understand.
I won't come again because you have to answer my question.
Uliza swali na Kiswahili.
Nauliza, septic yako ilikuwa hapo ilidivert kwa septic nyingine?
Ndio. Haikuwa yangu bali ya mlalamishi.
So you are a doctor. What's wrong with you, doctor? Are you mad?
Eh?
Mad, yani mtu hayuko na akili mheshimiwa.
Wewe nakuulizaje?
Namuuliza.
Kama maswali imeisha, si uachane useme hauna maswali.
Sina maswali.
Thank you.
Kitu kidogo lazima tulete chief na polisi.
Tuita shahidi mwingine. Wewe ndio watafuta hayo yote, unaongea lugha hata uielewi.
Bwana Ondiek?
Ni yeye ndiye hata ashiki mheshimiwa.
Harakisha.
Niko hapa.
Na njoo njoo.
Unajua unafaa kuniletea watu ambayo wako learned mheshimiwa.
Yes, ndio mimi huyo. Ndio.
Sasa wewe uko learned.
Unajua hata hii kesi ni kama kupoteza wakati, lakini
Heshimu koti.
Sikia wengine.
I decided to come.
Sikia.
Yeah.
Mzee.
Yes. Mzee ni baba yako.
Wewe utaheshimu koti ama utatuletea lugha
Tuheshimu koti.
Sikia.
ambayo haieleweki?
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota. Alafu watu ya mtaa naita mimi Olobama Ngidi ya kile.
Nasema unipe ile machina iko kwa kitambulisho.
Ndio. Oh, ile liko kwa kitambulisho. Ile iko kwa kitambulisho. Lakini hata una, kwani unaongeaje?
We mzee,
Wewe unaweza kuacha kutupotezea wakati.
Kitambulisho ni Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Mheshimiwa, mimi ni Mkristo.
We ni matene gani? We ni Mkristo. Asante sana.
Yes.
Utainua hii juu, urudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Sema mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo tasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Tumemaliza eh?
Tumemaliza.
Very fast.
Very fast.
Wow.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Ndio mimi.
Unafanya kazi gani, unaishi wapi?
Mimi ni mwanabiashara na pia nimeinvest kwa real estate.
Bwana Ondiek, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Yes. Kuhusu hii case, in fact hii case ni straightforward. Alifanyika namna hii. Mimi nimejenga hapo, nimeinvest plot kadhaa hapo area ya nini ya Ruaka. Lakini hizi apartment ndio shida ilikuja. Ile ilikuwa nimejenga juzi. Na hiyo kiwanja watu wanakuja wanajenga, tunajenga tu.
Shida ilikuwa nini?
Sasa ile shida ilitokea, aligundua kwamba septic tank yangu anajaa kila wakati. Anajaa kila wakati. Kumbe kuna mtu ambaye, ile mtu ambaye anachimba septic hiyo area yetu. Yeye ndiye alitumiwa na jirani. Na pia jirani mwingine na mwingine. Sasa unajua alifanya nini? Alitumia ujanja, akaona mwenye hii plot, this apartment, quarter apartments hayuko karibu. So akaona siwa yote anapeleka wapi?
Anapeleka kwa siwa yangu, kwa septic yangu. Sasa ile septic yangu akashindwa kuvumilia hiyo mzigo, akabomoka.
Kwa kuwa zingine zimekuwa directed hapo.
Sote zimekuja hapo, so the burden ikakuwa kubwa, ikapasuka.
Huyu jamaa ambao
Yes, ndio.
unasema amekuwa akichimbia wengine septic tank. Yeye pia ndiye alifanya kazi yako hapo?
Ndio nilichimbia na akachimbia pia jirani, lakini akichimbia hata hiyo ya jirani ameileta, amechimba tu mzuri, lakini anarudi na divert kwa septic yangu.
Ah. Sawa. Ulipoona vile na wagundua kuwa kuna shida pale, ulichukua hatua gani, ulifanya nini?
Nilipona bile nikajua iko shida, ndio nikatoka haraka, akakimbia mpaka polisi. Kafika huko polisi, nikamwambia hao polisi hakupoteza maneno, wakakuja wakakamata jamaa.
Huyo jamaa kwenye koti
Anaitwa Makoa ama Marcos Siwa ndio huyo.
ako wapi? Ako wapi? Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Unaweza muita Marcos Siwa.
Niko na swali.
Yes.
Uliza.
Mzee, kwa nini wewe unaita mtu wa Anisaka anakuja kuweka hiyo uchafu kwa hiyo shimo, alafu unakuja kuniwekelea mimi ndio nilitaifati hizo nini hiyo sewage?
Yes. Unajua tu vizuri, unajua Makoa, wewe ndio ulichimba, na kuna wakati nilileta Hanisaka ikuje ilete uchafu kwa septic yangu.
Na kwani yako tu ndio inapepa hiyo misiko yote ya hiyo mtaa? Ni
Umeconnect septic zingine kama tano kwa siwa yangu.
mimi nika connect
Yes, kwa septic yangu. Yes. Uchione mimi, unajua unaangalia kaka msee ukaona ni mtu ya kufanya vile unataka. Na ujue mimi hata siku ni huruma nilikuonea.
Msee, huruma ya nini?
Ngumi, ngumi ngerandaranda juu hiyo kichwa yako.
Aha, uchape nani wewe?
Don't joke with me.
Wewe unaweza chapa nani? Mimi sina swali lingine kwa huyu mzee, awache uongo bwana.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, bwana mashtaka
Yes.
Uache uongo mzee.
shahidi wake unangoja uamuzi wa koti.
Sina swali lingine kwako.
Wewe heshimu koti, ondoke tafadhali.
Life. Asitakiwe life.
Ah.
Wewe kwenda bwana.
Unajua mimi nakasirika. Asitakiwe life, eh?
Acha madharau.
Msisahau hapo.
Sikiza.
Don't forget that point.
Wewe. Sasa
Kwenda.
Koti wewe, nyamaza.
koti tafanya.
Kompafu. Kwenda, si yeye, mimi nasema tu.
Wewe.
Sasa umeanza kutumia lugha gani hapa?
Anasema kumbafu za nini?
Kaa kimya.
Sawa.
Kulingana na ushahidi, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti muulize atajitetea akiwa wapi.
Haya.
Mdomo huwezi kufunga.
Ninaweza mami.
Funga.
Mami ni nani? Hebu sema mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Imefikia ule wakati wa kujitetea. Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea na ukiwa na shahidi ama mashahidi unaweza waita.
Oh yes.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Ndio. Kuongea naye nitaongea.
Na utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Ana shahidi.
Majina yako kamili?
Khulita bananga Alphonse Makacha Toti Makoha mheshimiwa, Babyface bwana ya Kawera mheshimiwa.
Alphonse Makoha Makacha, unaishi wapi?
Nini hapo ni Ruaka mheshimiwa, kwa hizo nyumba za flats.
Unafanya nini huko ukifanya kama ujenzi wa taifa hivi?
Ama chop wingers mheshimiwa.
Yeah?
Chop winners.
Sasa hiyo ni nini?
Nini?
Nafanya kazi yani mbalimbali ni ile.
Ndio nataka kujua kazi gani?
Mimi ni mchimba visima mheshimiwa.
Unachimba visima. Endelea kujitetea.
Sasa you see during that time mheshimiwa, nzi ndali musakhulu unde yale nananga
Wewe.
Mshtakiwa, niambie utaendelea kuongea na lugha gani? Na mimi nataka uongee na lugha ya taifa.
Okay.
Sitaki lugha yako wala ya Kiingereza.
Kiswahili.
Ongea na Kiswahili.
Haya. Hiyo siku mheshimiwa, mimi nilikuwa tu nimekaa mahali. Sasa nilikuwa nangoja kuitiwa kibarua niende nifanye nini? Niende nifanye hiyo kibarua ya kuchimba mashimo mheshimiwa. Sasa mimi nikaenda nikachimba shimo vizuri mheshimiwa. Kitoko nikakaa siku tatu, siku nne, tano, atinasikia mtu anakuja kuniwekelea kwamba mimi nilitaifat septic kwa septic yake mheshimiwa. Ati ile sewage yote inaingia kwake mheshimiwa. Which is I did not do that mheshimiwa because I'm a professional.
I'm a professional of digging the balls, mheshimiwa. Otherwise hizo mambo zingine hao watu wametoka kuongea hapa ni za urongo kabisa. I was not the one who did it that, mheshimiwa. I was not the one.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo?
Ni hiyo tu.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka unaamini kuwa mashahidi ambao wamekuja hapa wameweza kujieleza na mshtakiwa hapa ana kesi ya kujibu, na tungeomba achukuliwe hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Ndio. Kesi muachilie tu. Sasa unaharibu.
Mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 243F.
Mama. Niko na watoto na wananitegemea.
Ngoja.
Wananitegemea.
Katika koti hii ambayo umeshtakiwa kwa hayo makosa ya kuelekeza sewage zingine kwa majirani, koti imesikiza ushahidi na hata pia kujitetea kwako na imeelewa.
Si. Ndio.
Takiwa ufahamu ya kwamba sewage, maji yale yanapita pale ni waste kutoka kwa choo.
Ni kweli.
Maanake ndio ikachimbwa iende chini kwa chini kusudi isilete hatari ya maisha na ya afya.
Magonjwa.
Sasa wewe unaenda unachukua ya huyu, na kila sewage inatakiwa itengenezewe njia yake ndio isije ikablock. Wewe unachukua ya huyu na umekula pesa, unashikanisha na hii moja. Unaleta tena ile ingine unaiweka hapo hapo kwa hiyo hiyo ya huyu. Na unajua upande hiyo hakuna ninino hii pali ya sewage kwenda.
Si mi.
Kwa hivyo lazima uchimbe uelekeze pale inatakikana kwenda. Na isipofanyiwa hivyo, hiyo ni health hazard.
Ni kweli. Tena unahatarisha maisha ya watu wengine hapo, na watu kuna wale wanakuanga na allergy.
Wewe, mimi sikukwambia utueleze. Koti hii imekupata na hatia, imekutoza faini ya shilingi 40,000 ama kifungo cha miezi 6. Na kama ukuridhika uko na siku 14 za kurudisha appeal. Kwa hivyo 40,000.
40 pop.
Na ukirudi uende ufungue hiyo sewage na uchimbe vile inatakikana. Nimekupa muda wa miezi, sikiza, wacha kuniambia.
Mheshimiwa, sasa ni kweli.
Nimekupa muda wa miezi 5. Uende urekebishe hizo sewage zote, kila moja uielekeze pale inatakikana kupita.
Lakini sasa mimi nitatoa wapi hiyo pesa? Na mimi mwenyewe ni mtu wa jua kali, nitatoa wapi?
Mheshimiwa, si nilikuwa nimesema afungwe life.
Hawezi kufungwa maisha, hiyo si kosa ya jinai.
Unasikia mheshimiwa?
Hii ni makosa ya kidogo sana.
Basi aende anyonge.
Aende arekebishe hiyo sewage vile alichimba, afungue na aelekeze kila choo mahali inatakikana.
Mnyonge huo mzee.
Toka.
Ulisema fine ni ngapi mheshimiwa?
Utasikia, utapewa ile charge sheet yako utaelewa kama usiki.
Ni 40 pop. Niko nazo ndio hizi.
Nini hiyo?
40 pop. Si ndio hizi mheshimiwa?
Wewe.
Ngoja mheshimiwa ndio wacha wewe wachana na mimi.
Wacha kuleta upuzi hapa, toka. Nani amesema 40 bob?
Nitoke.
Wewe toka, utajua kule utatoa. Sasa ile ulikuwa ukichukua pesa ukichimba, mbona ulikuwa uulizi?
Na huyu askari yako ananga hata ana huruma. Wewe ni nini unanisukuma? Unanisukuma nini sasa?